Najiuliza nimepotea njia, amani naota.
We binti, umefuata nini kwangu hapa? Sio nakuuliza, unanitolea macho. Umefuata nini?
Kaka samahani, unachomfanyia mtoto hapa hivi hakiko sawa.
Afu
Ndio amefikia haya.
Hebu ondoka hapa. Afu na wewe, huyu kafuata nini hapa? Na nikwambia nini kuhusu marafiki zako? Kwa hiyo mimi nikiondoka naleta marafiki zako ambao haeleweki, si ndio?
Baba yangu tunu yangu iko wapi? Tunu yangu imezimwa mazima.
Mume wangu, unaomba sukari?
Mimi sijaomba sukari baba. Naomba tuheshimiane mke wangu eh.
Ni nini hiyo kwenye mkono?
Na wewe mkono tu uko sawa leo.
Tuone. Ah, mume wangu, yaani kweli kuleta 185,000 ndio unaomba hadi sukari ya mtoto? Eh, makubwa haya.
Mimi nikasema okay, nisikubuguze ili mkongwe. Nikasema kwa kuwa haujapika chai. Ah, mama, nisikubuguze mama Eliza. Mama, mimi nina zangu kasukari kijiko kimoja tu. Alafu nikifika kwa Machiku nitakunywa maji tayari nishakunywa chai. Baba.
Najiuliza nimepotea njia.
Leo nataka uniambie ukweli. Usiponieleza ukweli na kung'oa hayo meno. Kilikuwa ukafuata nini kwangu hapa? Kwa hiyo nikitokaga hapa nyumbani unaleta marafiki zako kuja kunichunguza, si ndio?
Hapana.
We mtoto we, unapoelekea nishaona utaniletea wanaume hapa nyumbani kwangu.
Alikuwa tu anapita akaniona mimi nimekaa hapo ndo akaja.
Na kwa kazabu ulionipa leo utalala nje na chakula uli. Wewe mtoto umejaa dharau dharau tu. Hebu tokea hapa.
Najiuliza nimepotea njia.
Ah, ama kweli. Yaani wengine wanapata wanaume, mimi nimekuja kupata wa kiume. Kweli kabisa, baba mzima umekaa hapa umejibanza unalamba sukari.
Bana, tusameane bana. Mambo ya college ya chai, yani mimi chai yangu hii. Baba, mimi naenda kunywa maji mbele huko. Bana, mimi kwenye hesabu ya chai nitoe sipo.
Yaani kuleta tu ile 185,000 ndio imeshakuwa kila kitu unakifanya huko ndani unachokijua wewe. Mpaka sukari ya mtoto unalamba kweli?
Mimi of course mimi nina njaa. Sikutaka kukudisturb your capacity ya marriage. Baba. Okay, basi bana nisamehe bana.
Ah, baba umeshanishinda tabia. Ah, ni hatari.
Eh, bana siku ya leo imechangamka hii. Eh? Oh, mume wangu sukari. Oh, bana. Hii ni kwani nikiomba sukari kama Eliza si analamba ba.
Kwani Eliza na mimi kuna tofauti gani? Wewe mwanangu, this amkia damu yangu ile. Baba. Okay, nikilamba manake mimi nikifika kwa Machiku nakunywa maji, nishakunywa chai. Ni vitu vitamu hivyo, no?
Najiuliza nimepotea njia, amani naota maana siamini kama baba yangu mzazi anininyanyasa, nahisi nimeokotwa wazazi.
Angel, Em njoo hapa.
Tunu yangu iwe mwanga wangu, tunu
Umesharuhusiwa kutoka?
Ndiyo. Shikamoo ticha.
Marahaba. Hivi ni kwa nini wewe unachelewa kuja shule? Na pia kutoka unachelewa?
Ni kazi tu za nyumbani.
Hivi yule ni babako mzazi?
Ndiyo.
Sasa kama ni babako mzazi, mbona anaishi na wewe hivyo? Kwa nini?
Ndio hivyo tu, nimeshazoea maisha.
Siku ile ambayo nilikupa ruhusa ukaenda nyumbani, nilikuja kukutembelea nyumbani kwenu. Lakini kitendo alichonifanyia hakijaniridhisha kabisa. Mimi kunitoa na panga kabisa. Na mamako yuko wapi? Au hauna mama?
Mamangu ameshafariki.
Shafariki?
Sasa mimi naingia mtaa.
Mume wangu. Yaani kwa kikucha tu wewe kiguna njia. Kweli?
Sasa ina maana unataka nikae ndani kama utumbo sio? Afu tutakula nini? Mambo ya nani food, condition wa food. Utakuwa ni njaa au mchanga? Mambo ka pilot hapo. Acha mimi niingie mtaba.
Hapana bana mume wangu. Mimi naomba unisaidie mtoto basi. Wala nimalizie kazi kidogo humu ndani.
Ah, come on. Sasa wewe, bwana. Yaani mimi muda wangu ni time lost muda. Hebu mlete bana. Mambo gani haya bana? Sasa wewe unaingia naye mtao, mlete mweke mgongoni hapo. This ya mgongoni. Mgongoni. Kaka kadogo dogo tulia. Tulia dogo. Ngoja tulia dogo. Chapchap kidogo muda ni mali kidogo tunawai tuna vikao huko. Haya chap chap. This time the money. The congregation pure. Lete lete huko. Kidogo, usikaze sana, kidogo tu taratibu tu. This one under people and the most.
Fadhali umenisaidia. Lakini usichelewe kurudi.
Wadogo. I'm going to mtaa. Hello? Kwa sasa Rida.
Haya poa.
The size my dear.
Salama madam.
Jambo jambo. Jambo shikamoo madam. Marahaba mzima mzima. Haya baadaye.
Kwa mamako ameshafariki. Pole sana.
Asante.
Yaani kama kuna changamoto yoyote wewe kuhusu wewe na baba yako huko nyumbani, inabidi umshirikishe, sawa? Ili tujue ni namna gani ya kukusaidia. Nasikia Angel?
Sawa. Samahani mwalimu, nilikuwa naomba kama na chochote nisaidie, sababu ninahisi njaa. Nikala hata miogo hapo mbele kwa sababu sijala toka juzi.
Nasemaje wewe? Hujala toka juzi?
Ndiyo.
Hilo babako alifahamu?
Anajua yeye anakula lakini mimi sili.
Baba, huyu ni baba yako kabisa Angel?
Ndiyo, ni baba yangu.
Chukua hiyo.
Asante.
Utapitia pale kwa Mabashiru uchukue miogo, sawa?
Sawa.
Kama nimepotea njia, siamini baba yangu mzazi ananinyanyasa na kunitesa hivi, au mimi nimeokotwa, au huyu sio baba yangu.
Najiuliza nimepotea njia, ama ninaota, maana siamini kama baba.
Maisha yangu yanapotea gizani, naishi.
Najiuliza nimepotea njia,
Mama yangu umeniacha katika mazingira magumu.
Ama ninaota,
Wewe ndio ulikuwa mtu pekee kunisaidia katika hii dunia.
Kama baba yangu mzazi ananinyanyasa,
Mama yangu umeniacha katika hii dunia. Wewe ndio ulikuwa mtu pekee kunisaidia mimi mwanao, lakini umeondoka. Nakukumbuka sana mama yangu, nakukumbuka. Jua kabisa uko mahali ulipo, nakukumbuka sana. Baba unanitesa sana, na sijui kama yule ni baba yako kweli, kwa sababu unanitesa sana. Wewe ndio ulikuwa mtu pekee kunisaidia, lakini umeniacha mama yangu. Hamna mtu wa kunisaidia katika hii dunia, hakuna, hakuna. Nitateseka sana mpaka kufa kwangu. Baba yangu ananitesa sana, hamna mtu wa kunisaidia mimi, hamna. Mama yangu nakukumbuka sana.
Tunu yangu iwe mwanga wangu, tunu yangu iwe kivuli, Tunu we uko
Mama, mama,
Najiuliza nimepotea
mama yangu, mama, mama uko wapi?
Ama ninaota, maana siamini kama baba yangu mzazi alininyanyasa.
Sijawahi kufikiria kabisa kama kutakuwa kuna watu wanaishi maisha kama haya, na angalikuwa ni mwanaye anafanyiwa hivi na baba yake mzazi, damu yako kabisa.
Tunu yangu iwe kivuli, Tunu we uko wapi?
Ah, bwana Kodi.
Vipi bwana?
Ah, siku nyingi bwana.
Kama kawaida mshikaji wangu. Amani sana.
Wasomi bwana.
Mwanangu freshi. Kaka, za siku ndugu yangu.
Ndugu yangu mtana wa go.
Vipi? Naona mwanangu ndugu yangu upo na familia kaka.
Huyu nani mtoto wa dada hapo, nampeleka apate na maziwa.
Ah, mtoto wa sister.
Eh.
Kweli kaka, vipi lakini za maisha Edi?
Mimi nilipotoka pale shuleni bana, nikapima nikapaa maombi nikapata kazi.
Acha kaka.
Mimi meneja pale TCRA.
Meneja.
Nipigie simu. Ninapokea mshahara milioni 20 kwa mwezi mimi.
Ah, see kaka mwanangu hongera sana Brown. Kumbe kaka baadaye mambo yalikuja kutiki.
Wewe unafikiri ndio?
Ese sasa kaka, huwezi amini mshikaji wangu. Mimi bado siyakuwa skuli mwanangu, nimejaribu kuapply kaka, lakini mambo yamegoma Edi, mambo yani sio yani kila siku mwanangu, kama unavyonicheki abiria sifikaji kaka.
Najua wewe shida ngumu ndugu yangu, hali ngumu ndio unatembea na mabegi.
Ajira hamna kaka.
Zamani darasani kwa nasemaga compatibility kishakawa sawa nitafute. Wewe utawasiliana acha mimi nimuone mtoto kakani na mimi maziwa hapo.
Aise kaka, basi sawa, wewe zingatia mshikaji wangu.
Haina shida bwana.
Simu ziite kaka.
Haina shida.
Haina noma.
Sawa. Ah, sikia, okay. Yaani, hebu unaweza kuwa na 1000 hapo, unaona buku?
Ah, Ujue
Kaka. Wewe umeshaanza. Hebu acha masiara kaka.
Ah, sasa
mtu mzito kaka, mtu mzito dunia yote.
Taratibu sasa tu kweli nani kadi yangu haitoi bana. Haitoi hapo ni kadi nazi hapo. Hebu kwa.
Ah kaka. Kaka, hebu acha masiara yako bana kaka.
Ah,
utakosa share kweli kaka. Kaka jiongeze bana.
Sawa sawa.
Basi ina noma bana.
Kaka. Nipigie pata jua bana.
Eh. Kaka, ishara sana
nitafute ndugu wewe, nitafute.
Basi sawa kaka.
Sawa sawa.
Ishara sana. Ah, kangu kimekuwa kaka umekuza.
Eh, mama, tangia mimi tangia mtoto shule ni hivyo hivyo. Ndio maisha yangu.
Kaka sarufi kaka.
Eh, buku mbili hizi kawaida. Huyu bwana ameruka mtego huyo. Aka kabwana kameruka mtego. Eh? Dogo, unaona babako tunavyoishi mjini? Eh? Aka bwana kameruka mtego. Okay, na
Hey, mister, come forward. Sogea huku.
Siamini baba yangu mzazi ananinyanyasa na kunitesa hivi, au mimi nimeokotwa, au huyu sio baba.